Karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Kadili Sports. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, basi tunaomba usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha kuwa wa kwanza kutazama video zetu pale zitakapokuwa zikiwekwa. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga katika chaneli yetu, basi tunaomba usiache kulike, kucomment na kushare, kwa maana wewe tayari ni mwanachama wetu, basi tunaomba ufanye ungana kwetu. Na leo bado tuko katika dirisha la michezo na bado tunaendelea kuangazia tena katika swala zima la michezo, na hapa tuko katika upande wa Mapinduzi Cup ambayo inategemea kuanza mwaka huu, na tayari mechi zimeshaanza kupangwa na makundi pia yameshaanza kupangwa, na mpaka sasa makundi yameweza kupangwa. Tutakuwa na makundi manne ambayo makundi manne yatajumuisha timu 12, ambapo kila kundi litakuwa na timu tatu tatu, na muunganiko wa timu hizi umefanyika kutoka bara pamoja na visiwani. Kwa hiyo ni timu zimechanganyika kutoka Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Na kwa kuanza kundi A, kundi A itakuwa na timu tatu, ambapo timu ya kwanza itakuwa ni Azam FC, lakini pia timu ya pili itakuwa ni Marindi Sports na timu ya tatu itakuwa ni Jamhuri Sports Club. Hilo ni kwa upande wa kundi A, lakini upande wa kundi B atakuwepo Yanga Sports Club, atakuwepo Singida Big Stars pamoja na KMKM Sports Club. Hiyo ni kwa upande wa Group B, lakini pia tukiangazia kwa upande wa Group C, Group C tutamkuta Simba Sports Club akiwa na Mlandege FC pamoja na KVC FC. Hilo ni kwa upande wa kundi C, lakini kwa kumalizia na kundi D tutamkuta Namungo FC, AJ Nosel pamoja na Chipukizi Sports Club. Hizi ni baadhi ya timu ambazo zimetumika kutengeneza makundi ya Mapinduzi Cup, lakini kwa kuangalia itakuwa ni ligi ambayo au ni mashindano ambayo itakuwa na chachu kidogo, kwa maana timu nyingi zimeongezeka zenye ubora na kila mmoja anatamani kuchukua ubingwa. Mimi na wewe hatujui mwaka huu nani ataibuka kidedea, kwa maana mwaka jana tulimshuhudia Simba akibeba, lakini mwaka huu mimi na wewe hatujui. Tuungane pamoja kuweza kumjua mshindi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, naomba nikukumbushe tena kufanya kitendo cha kiungwana, usiache kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana.